Wameanzisha tozo inaitwa tozo ya miamala. Ndugu waandishi wa habari, utozaji wa kodi una kanuni zake. Huibuki tu ukaanza kuintroduce kodi bila kujua hao na watoza kodi wana hali gani ya maisha, wana kipato gani katika maisha yao ya kila siku, wanamudu vipi gharama zao za maisha ya kila siku. Sisi kama nchi maskini hatupashwi kuiga mifumo ya kodi ya nchi za magharibi. Nchi za magharibi serikali ina welfare plan kwa wananchi wake. Nchi za magharibi wananchi wanatibiwa 100% bure, wanasomeshwa bure, wasio na kazi, walio na unemployment wanapewa unemployment benefit. Kazi ya kwanza ya serikali ni kuhakikisha welfare ya watu wake, uhai wa watu wake, ustawi wa watu wake. Na kila sera ya kodi inayotengenezwa na serikali inapaswa kwanza, kitu cha kwanza ni kuangalia maslahi ya ile kodi inawaathiri vipi wananchi wake. Sasa nchi za wenzetu zina uwezo wa kuongeza kodi wanavyotaka, lakini ukienda Marekani leo, Marekani yeyote ambaye hajaajiriwa analipwa na serikali. Ukienda Uingereza, Ufaransa, Ujerumani leo, hizi nchi zina welfare. Mtu yeyote ambaye hajaajiriwa analipwa mshahara na serikali, analipiwa nyumba na serikali, analipiwa food tickets na serikali. Tanzania tuna nchi ya ajabu, miaka 6 hatujaongeza mishahara ya watumishi wa umma. Tuna watumishi, tuna vijana wengi wanazurura mitaani, hawana ajira na serikali haina uwezo wa kuwapa ajira wala haina uwezo wa kuwapa unemployment benefit. Lakini tunatambulisha kodi kwa watu ambao tayari wako hoi. Tunasema tunapanua wigo wa kodi. Na ndugu waandishi wa habari, kabla ya kuweza kufanya jambo lolote kubwa kama kupandisha kodi muhimu kama hizi, jambo la kwanza ni kufanya utafiti. Haiwezekani kwenye bunge hilo hilo anasimama mbunge wa Ilala anasema anapendekeza tupandishe kodi fulani, katika kipindi cha siku 60 imeshabadilishwa, imeshakuwa sheria. Hakuna utafiti uliofanywa. Nini impact ya hii kodi inayotozwa kwenye miamala ya simu? Itaathiri vipi telecommunication industry katika taifa ambalo sasa hivi inaajiri watu wengi sana? Itaathiri vipi kudumaa kwa uchumi kwa sababu ya kutokuwepo na transfer ya fedha ambazo ndio zinachochea kukua kwa uchumi? Hatujafikiria kwamba tunachaji sio faida. Nimesema kodi zina kanuni zake. Mojawapo ya kanuni muhimu sana ya kodi ni kwamba kodi inatozwa kwenye faida. Kodi haitozwi kwenye mtaji. Miamala ya simu inayosambaa katika makampuni mbalimbali ya simu, hii ni mitaji, watu wanamishiana, kulipana mali zao, kulipana hiki, ile siyo faida. Kanuni nyingine ya pili ya kodi ni kwamba huruhusiwi kufanya kazi, huwezi kutoza kodi mara mbili, double taxation. Unayetuma unakatwa tozo, sijui ni kodi, anayepokea anakatwa nayo ni kodi. Mnazidi kuwafanya Watanzania maskini. Na viwango vya tozo hizi, wale wanaotuma fedha kidogo ndio wanaochajiwa pasenti kubwa kuliko wanaotuma fedha nyingi. Sasa ni vyema serikali hii itambue kwamba kati ya asilimia 70 mpaka 80 ya Watanzania wanaotumia simu za mkononi hawatumii zaidi ya shilingi 1000 kwenye vocha za simu kwa siku nzima. Na nimesikia wengine wana argue kwamba pengine pesa sasa watu waache kutumia mitandao ya simu watumie benki. Nchi hii haina banking infrastructure, haina miundombinu ya kibenki ya kuwezesha Watanzania wote kutumia benki. Benki zote zilizopo hazihudumii zaidi ya asilimia 15, 18 ya Watanzania wote. Kwa asilimia 85 ya Watanzania wanategemea simu kuhamisha fedha, kupelekea chakula nyumbani. Na Watanzania wengi wenzetu hawa kazi yao wanapata hela za kuokota kwa siku, anapeleka 2000 nyumbani, anapeleka 3000. Watu hao ni wakati tena ile kodi. Hakika huu si ujinga tu, ni udhalilishaji wa hali ya juu wa Watanzania wenzetu. Sasa hizi ni tozo za kuchochea umaskini. Taarifa imeletwa bungeni, hoja imeletwa bungeni, haijafanyiwa utafiti wa kitaalamu, haijafanyiwa utafiti wa kiuchumi.
Impact yake kwenye economy, impact yake kwenye welfare ya wananchi. Hawa wananchi wana kipato gani in the first place? Na nimesema awali, hawa ni wananchi ambao kwa miaka 6 hawajawahi kuongezewa kupata nyongeza ya mshahara. Hawa ni wananchi wanaofanya biashara kwa mitaji midogo midogo wanaojitafutia wao. Wabunge ambao wanaelea kwenye utajiri wanakaa Dodoma wa chama kimoja, tena basi bunge lisilokuwa halali, wanafanya maamuzi yanayowaumiza Watanzania milioni 60, wakati kuna kundi la watu 400 pale bungeni ambao wanaogelea kwenye utajiri. Nasema hii sio sahihi. Na kwa kauli hii basi, namtaka Rais Samia Suluhu Hassan haraka sana asitishe na airishe utekelezaji wa sheria hii ya kodi. Awarudishie wananchi unafuu wa maisha, wananchi ambao wana mapato kidogo sana. Watanzania walio wengi wanaotumia simu hizi hawazitumii kama anasa. Hii ni huduma kwa wananchi. Kama wanafikiria kutakuwa na ulazima wa kuja kuintroduce kodi ya aina yoyote ya kiwango hiki, wakafanye kwanza utafiti wa kutosha, utafiti uwekwe hadharani, watu turidhike kwamba kweli utafiti huu au uamuzi huu wa kodi ambao nimemsikia jana Kabudi anasema itasaidia kujenga zahanati, kujenga shule, kupeleka maji na umeme. This is nonsense. Tuna miaka 60 hatujaweza kueneza umeme vijiji vyote. Tuna miaka 60 hatujaweza kujenga zahanati na mashule vijiji vyote. Na hatuwezi kufanya haya kwa gharama ya maisha ya wananchi wetu. Kama wanataka kupeleka huduma kwa wananchi, serikali bado ina uwezo huo. Wapunguze matumizi ya serikali. Bajeti kubwa ya nchi yetu inapotea sio kwa chochote cha maana. Zaidi ya 50% ya bajeti ya nchi yetu inatumika katika kuiendesha serikali yenyewe. Tuna mifumo mikubwa ya serikali inayoishi maisha ya anasa, magari ya anasa, majumba ya anasa, miradi ya anasa. Wapunguze fedha huko. Na hii hoja nitaizungumza tena wakati najadili katiba na nafasi ya katiba katika kubadilika, kupunguza matumizi, katiba mpya katika kupunguza matumizi ya serikali. Kwa hiyo niseme kwa sasa hivi kodi hii haistahili kuanza, na kama imeanza waisitishe haraka. Na hii propaganda ambayo Chama cha Mapinduzi sasa kinasambaza wa viongozi wake wakiwemo mawaziri kwenda makongamano mbalimbali kuwadanganya wananchi kwamba kodi hii ni ya kizalendo. Hakuna uzalendo wakati mnaua watu kwa njaa. Watanzania walio wengi wanaishi kwa less than a dollar a day, ni katika mojawapo ya nchi masikini duniani. Huo uchumi wakati wanatuambia ni uchumi wa mafiga tu, lakini wananchi wengi wa Tanzania wako kwenye ile bracket ya umaskini uliokithiri. Wana mapato chini ya dola 1000 kwa siku, chini ya dola 1 kwa siku, samahani. Alafu hawa wakihamisha fedha unawakata fedha. Bibi amepokea kijijini nao unamkata fedha. Serikali inaweza ikabuni vyanzo vya mapato ya kodi, wakapanua wigo kwa wafanyabiashara na watu ambao wana kipato, sio watu ambao wana struggle kutafuta daily bread. Watu wana struggle kutafuta chakula cha kila siku ni uhuni, ni ukatili kuendelea kuwatoza kodi hizi. Na serikali inapaswa jambo hili kulielewa, na zaidi Watanzania mnapaswa kulielewa jambo hili, na ninyi waandishi wa habari ambao mara nyingi mmetumika kama chambo cha kuwadanganya Watanzania, waelimisheni Watanzania. Upole wa nchi yetu, utaratibu na ustaarabu wa Tanzania ndio unapelekea ujinga kama huu unafanyika. Mijitu inakusanyana Dodoma kule, bunge ambalo lenyewe sio halali, zaidi ya nusu ya wabunge ni wabunge ambao hawakuchaguliwa kihalali, wanafanya maamuzi ambayo yanawagusa hata watoto wao na ndugu zao wengine, kwa sababu wao wako katikati ya neema. Ili jambo haliwezi kukubalika. Na kama utamaduni huu utaendelea, mimi kama mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani tutaanza kuhamasisha wananchi tugome, tukatae mambo haya, kwamba watu wachache wanaweza wakasimama wakatoa maamuzi yanayoumiza wananchi milioni 60, na sisi tukakaa tukasema ni Chama cha Mapinduzi, chama tawala kimefanya maamuzi. It's about our life. Ni maisha yetu, ni lazima tusimame tuyatetee. Na katika kutetea hii sio wajibu wa vyama vya siasa pekee, ni wajibu wa taasisi za dini, ni wajibu wa wanazuoni wetu kama hawa walioko mbele hapa, ni wajibu wa wafanyakazi wa umma, wafanyakazi wa serikali, wakulima, wafugaji, waandishi wa habari, wa Tanzania wote ambao wanaguswa na miamala hii na maamuzi Ya hovyo kama haya yanayofanywa na watu ambao wao pengine wanaelea katika umaskini.